Weka mjinga wewe.
Usinisakame.
Yaani wewe sitaki kuzungumza na wewe chochote kile.
Domole maza. Domole.
Unanizalilisha. Kisofa unanizalilisha.
Usinisukume basi, usinisukume kama hivyo.
Wewe useme mjinga wewe. Twende kwa mstari.
Unanipelekaje king'ombe ng'ombe?
Wewe ni mtoto mdogo.
Sheria wapi?
Ziwa nimekuachia mwenyewe. Ziwa nimekuachia mwenyewe.
Mama unamuona?
Nani?
Unamuona mwana?
Nani?
Unamuona? Sie.
Ah, niacha mama, mimi nitamuua huyo. Wewe nani? Ingia. Ingia
Mama. Naonewa.
Twende bana.
Naonewa mimi, naonewa mama.
Twende. Nitakupasua.
Eh?
Unanijua vizuri kwa yangu, unanijua vizuri. Nitakupasua.
Hawa watoto jamani, yaani hata sielewi mimi. Hata sijui nifanye nini jamani.
Unajua mzee, na huzuni ya kuto kushiba. Mimi sijashiba kabisa. Kwa nimebanda sahani lakini sijashiba leo. Na leo nifanye mimi nichelewe chelewe ni Kisofa. Kwa sababu unajua Kisofa leo amelewa sana. Baada ya kulewa kama unavyomjua, yule akilewa hajiwezi kabisa. Ikabidi nimshike mpaka nyumbani kwao. Unaelewa? Mimi sasa nikasema hapa inabidi niende wapi? Nirudi msibani. Nikapitia kwanza nyumbani. Nikabadilisha, nikavaa nguo ya heshima.
Hivi mimi nataka kujua kitu kimoja. Hawa ni rafiki zako au nani?
Yule pale mmoja unayemuona pale, yule ni rafiki yangu. Lakini wale wengine ni majirani tu wa hapa hapa.
Ah, sawa, majirani wa hapa. Sasa wanasubiri nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu kama kuzika tumeshazika. Na jioni hii wamefuturu. Sasa wanasubiri nini? Mwisho wa siku hawa watalala, watataka kula asubuhi, alafu inaonekana hawa hawafungi. Na ukimwangalia yule mmoja yule sijui ni dereva bodaboda, sijui ni fundi pikipiki yule, maana amekula jioni hii sahani hizi, amebanda mbili namuona hivi. Alafu inaonekana hawa hawafungi. Alafu watalala hapa, watataka asubuhi wanywe chai. Tutapata dhambi, tutajitia dhambi. Waonekana kabisa hawa hawafungi. Mimi naondoa tu hawa.
Kaka, hilo nalo neno lakini unalosema. Sikupingi kakangu. Sasa wewe una wazo gani?
Mimi nawafukuza, naondoa, naambia si hatuna matanga, waondoke.
Eh?
Nawafukuza.
Sawa, lakini tumia hekima kidogo kaka.
Ukitumia hekima utabaki.
Na nimevaa hili kwa niaba ya baridi. Na maana hapa mimi nipo hapa mpaka daku.
Unajua zile mankufa kufaana, si unajua mwanangu.
Ndugu yangu kufaana babangu, kweli kabisa. Sisi tumekufa, nyinyi mmekuja mmetuzika. Tunawashukuru na tutawaombeni dua kwa Mwenyezi Mungu awazidishieni kheri na baraka zote kwa kuja kutusaidia kwenye msiba wetu. Ila tu ninachosema kwamba leo hatuna matanga, tunawaruhusu muende kwa sababu hatuna uwezo wa kuwalisha asubuhi. Mkilala mtaamka mtahitaji kula, na sisi tunafunga, mtatutia dhambi wallahi.
Kaka, unamaanisha tuondoke tena?
Namaanisha muondoke. Kwani wewe ulikuwa umeelewa vipi Sheikh?
Sasa nilivyoelewa mimi ulipokuwa unakuja nilijua labda utasema kaeni mkao daku daku watu tumwemweke.
Daku Sheikh, wewe unafunga?
Lakini alikufa ndugu yetu.
Sawa, ndio maana nikasemaje, msiba tumemaliza sisi, hatuna matanga, mimi nawaruhusu nyinyi mwende. Alafu shehe, wewe unasema kwa ajili ya daku, wewe umebanda sahani mbili nimekuona.
Astaghfirullah.
Za futari sahani mbili umebanda, nimekuona sahani mbili. Tena shehe bado daku. Hapana, nendeni ndugu zangu.
Kaka, umenifananisha mimi sijakuwepo.
Hapana, nitakusamehe. Sawa sawa, sawa, nimekufananisha sawa. Sawa. Kama mimi sijakuona wewe umebanda sahani mbili nimekufananisha sawa.
Nimegundua kitu wewe kaka dhaifu kumbe.
Tunashukuru ndugu zangu. Tunashukuru wazee, tunashukuru wazee. Babangu, asanteni wazee. Mungu awabariki ndugu zangu. Sana. Sana ndugu zangu. Shukrani sana. Unafikiri ungeondoa hawa. Usingewatoa hivyo. Hivyo yani hivyo ndio sawa. Wewe vipi?
Kumbe hii ndio kila yetu.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupanda, shetani kaleta migogoro, shetani si anatupanga. Uwe atatukataa kesho likilia parapanda.
Yale mabaya uloyafanya kwa miezi 11 yarekebishe, yasawazishe kwa huu mwezi mmoja, na ule uzinzi uloufanya kwa miezi 11 yarekebishe, yasawazishe kwa huu mwezi mmoja. Ya Rabbi tunusuru waja wako, tuishinde vita ya shetani, tuione pepo. Ya Rabbi, Ya Rabbi tunusuru waja wako, Ya Rabbi Mola, tuishinde vita ya shetani, tuione pepo.
Mambo sasa. Sasa bora niondoke haraka haraka kama majabu kaka. Mimi nakwambia mtoto akinyia mkono basi uweze kukata. Ngoja nikatafute mtu akuja kunisapoti. Anipe ushauri. Nija kumwambia nini mama yangu.
Halafu kuwa na wivu wa maendeleo sio dhambi, eh? Kwa sababu ukiwa na wivu wa maendeleo unakufanya wewe uende kubadilika. Tazama dada yako anavyonawiri. Mimi na imani wewe una muonekano mzuri pengine kushinda hata dada yako, na hata hiyo rangi uliyokuwa nayo hapo umefubaa tu. Pengine wewe ni mweupe kushinda hata mimi, isipokuwa wewe dharau zako ndo zinakuponza, eh? Jaribu kunitazama vizuri. Mimi ni mwanaume mwenye upendo wa dhati na niko hapa kupambania upendo wangu kwako wewe mwenyewe. Ni wanaume wachache sana ambao unaweza kuwakuta wenye muonekano kama mimi na kujua thamani ya kumtunza mwanamke. Mimi nitakutunza, nitakuthamini. Na ukinikataa mimi ni sawa sawa umepiga teke fuko la hela, wenzio wataliokota, wataenda kutumia.
We kaka, una akili kweli wewe? Huu mwezi wa Ramadhani unaniambia maneno kama hayo, na isitoshe umetoka kufiwa na mdogo wako, na taarifa zako mimi dadangu ameshanipatia na nimemwambia hili jambo haliwezi kuwezekana, kwa sababu mimi nimetoka kijijini nimekuja mjini kutafuta maisha.
Mimi sikatai, eh? Kweli nimetoka kufiwa na mdogo wangu, lakini yule ameshakufa. Sawa sawa, hata tutoe machozi kiasi gani, hatuwezi kumrudisha tena akiwa hai. Halafu unapozungumza kuhusu mwezi, ndio ni mwezi wa Ramadhani. Kwani nimefungwa mdomo? Mbona na kinywa na na uwezo wa kunena nikazungumza, kwa nini nisikufikishia ujumbe, eh? Halafu pia unaposema swala la dada yako, mimi sikumtuma njiwa apeleke salamu, sijamwambia chochote dada yako. Kwa hiyo trust me, jaribu kunielewa.
Kwa hiyo swala lako halitowezekana, na kama dada ndo amekupa hizo taarifa, mwambie haiwezekani, na kama shida ni kukaa pale kwake, naweza nikaondoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatanisaidia.
Ha, Kipunye, yaani hadi wewe kunikataa mimi kweli? Hey, yaani wewe nitakupunyua. Wewe si Kipunye? Nitamwaga. Kwanza muangalie. Yaani wewe kuona mimi kama nakusaidia tu. Eh? Dadako mwenyewe anauza nyama. Sasa naye tutakuwa muuza nyama vipi? Tena kama kuuza wewe utauza utumbo. Yaani raia wataulia na ndizi. Ha. Kwenda.
Nasema wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Asalamu alaikum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema.
Ah, kwema, naona kumekucha salama mama yangu eh.
Alhamdulillah.
Basi jambo la kumshukuru Mungu. Aya, inshallah.
Ah, baba wewe. Umependeza na hiyo kanzu. Yaani umekuwa kama marehemu babako alikuwa akivaa kanzu anapendeza vibaya mno.
Na uzuri unachangia mama. Hapo mimi kasoro tu labda madimples ndo sina. Lakini ningekuwa na madimples ungeona kanzu inavonoga zaidi. Kwa sababu kanzu inanoga kwa watu wenye madimples. Kama hauna kama Kishki, maana Kishki unaweza kusukuma glasi lake inavutia kwenye kanzu. Lakini mama, unafahamu kabisa huu ni mfungo wa Ramadhani. Na ukiangalia mimi nipo katika funga, siku zinazidi kutaradadi, yani zinaondoka tu mpaka namaliza 30. Lazima nivae sasa kiustaarabu. Na ndio maana hata ile suruali ya marehemu baba aliyoniachia ulisi nimeona suruali imeweka sugu humu. Humu kwenye upindo sugu haifuliwi. Nikasema wewe niweke pale, kuna sehemu naenda. Nikirudi nifikishe fikishe kae sawa. Kwa sababu nataka niende pale kwa Sheikh Mnoborwa. Unajua mama, 90% ya vijana wanaoswali Ijumaa mpaka Ijumaa au unakuta muda mwingine wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wanakuwa hawajui dini vizuri. Hata jinsi ya kutawaza pale kuna maneno pale atakao tienia pale. Watu hawajui yale. Sasa mimi naenda kule kwa Mnoborwa nikajifunze. Na kuna muda mwingine unaweza kaenda msikitini, wewe ukawa unafuata mkumbo tu. Ukisikia Allahu Akbar umekaa hapa. Kuna wenzako pale ananuia vitu pale, wanaongea pale. Mungu nisaidie, Mungu nijalie, labda kuna sura gani sijui kitu gani unasoma pale. Ukisikia hapa. Kuna vingine vinaongeleka. Wanakwenda kwenye kusujudu, kuna vingine vinaongeleka. Lakini wewe kwa sababu hauna elimu unakwenda pale tu kwa unafuata tu. Unakwenda tu hata hujulikani unasoma nini, unaomba nini kwa Mungu, haijulikani. Kwa hiyo nakwenda kujifunza jinsi ya kuswali kwa Sheikh Mnoborwa. Na nataka nijue vizuri. Nikishajua mama, hey, nataka niombe kazi ya uimamu mtau.
Yaani na ninakuombea dua mwanangu, Allah akuongoze kwa kila kheri, usimame hivyo hivyo, usiwe kama huyu mdogo wako mlevi. Amenizalilisha sana ndani ya mfungo wa Ramadhani, analewa ovyo ovyo. Naumia ndani ya moyo wangu. Usiku wa jana nimelia kuamkia leo, nimekosa usingizi kabisa kwa sababu yake. Sawa mwanangu kipenzi, nenda nenda ukajifunze mambo ya dini yako ili funga yako iende vizuri kabisa, funga yako iwe nzito mwanangu.
Haya basi, mimi naomba nikuache ili nikirudi baadaye nije kupiga povu tungo yangu.
Basi sawa babangu.
Let's go.
Haya baba. Amesema hii suruali yake akirudi aifue. Ngoja nifulie mwanangu. Sio kama huyu mlevi alionifanya usiku kucha nimelia. Ngoja nimchukue nimfulie. Astaghfirullah, astaghfirullah alazim.
Shetani ana ubao, shetani ana njaa, shetani ana nenge. Lakini kuna watu ambao hawafungi, lakini kuna wale watu ambao wanakula bila kusema bismillah na wamefunga, na wapo ambao hawajafunga. Itabidi nile nao sahani moja, bampa tu bampa, jino kwa jino, na sio blabla, sio blabla, ni ukweli mtupu. Iwe chenga chenga, ukoko, sembe ya udona, kuba mbinyo, nitaishi nao.
Ya vipi bashe basi kusoma kuja maskani uongee unatia huruma. Shida nini? Hebu funguka basi mjomba.
Ndugu wangu, mimi nina shida. Na shida yangu mimi nimegombana na mama yangu, kanipa ahadi nyingi sana kununulia bodaboda. Nimerudi nimelewa na Ramadhani hii nimefanya vurugu hapo nilipo sijui kwenye nyuma inakuwaje. Maji na mama kalia kweli kweli. Kwa nimetoka kimya kimya kuja kumtafuta mtu niombe ushauri. Yaani nimekuja hapa kuomba ushauri tu, sitaki kitu kingine.
Unasikia anko, swala dogo hilo, si unajua zile. Unaiona hii kitu unayokula hapa. Hii inaitwa mix bias, si unajua. Ukipiga moja shaba juu. Si unaelewa zile.
Unaona hii hapo mwanangu, hii gusa. Yaani ukivuta hiyo hapo
Shaba juu.
kwanza nakupa confidence sana, hata kama ukifika pale kwa bi mkubwa. Oh, macho macho, si unajua unamkazia ile ile.
Kwenda China, Japan, Uingereza, Komoro.
Mama yanyai wengamwe aje yanyai mipira ya wazungu ya nani?
Unauliza hii ya nani? Na hali nimekuta kwenye suruali yako wewe. Eh? Ina maana unatembea na kondom kwenye suruali ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, si ndio? Unamaanisha unazini ndani ya mfungo wa Ramadhani. Naongea na wewe.
Mama, usione nimekaa kimya ukajua labda pengine maneno yako hayo mimi yananihusu. Hapana mama, inaniuma mimi eh? Imekuwaje mpaka naonekana mimi nimeweka kondomu kwenye suruali yangu? Ya Allah, Mwenyezi Mungu wewe, angalia binadamu wako mie, nataka nifungulishwe mie, tena nafungulishwa na kijana mdogo kabisa ambaye jana amerudi amelewa, nikawa namsema hapa nikampiga makonde mawili matatu, kwa nini umelewa? Na kamuingiza ndani. Leo hii inaonekana kachukua kondomu katia kwenye suruali yangu, ili tu na mimi nionekane sina akili, lakini ukweli huyo ni kisofa. Mama, huyo ni kisofa mama.
Ina maana Kisofa ndo kafanya upumbavu. Mwanangu, nilikuwa nataka nishangae. Umependeza kwa vazi zuri mwanangu, na imani unaniheshimisha.
Huyo ndo kaniwekea mimi kondomu. Sasa basi, popote alipo namtafuta na nikimuona namtia makofi ya kerubu yale. Unajua ile kofi la papa mwana ukome lile. Atakuja kukwambia sitaki dharau mie. Kwa nini? Kwa nini? Nafsi inanisota. Kwa nini kafanya hivi kwenye maisha yake? Mama, narudi. Let's go.
Mimi siwezi kuvumilia upumbavu wake huu. Huyu mtoto ana shida gani huyu? Ah.
He, we kaka, hivi una akili sawa sawa? Unashikaje mwili wangu bila ridhaa yangu?
Hey, mimi nilijua utafurahi, utaenjoy, umekutana na mzungu mweusi eh? Kana mimi wewe, muda wote naangusha dola waleti inaning'inia hii. Basi sijamshika wewe mwenzio hapo kijitupoli.
Yaani na Ramadhani yote hii, yaani unafika watu wajui, yaani unawakurupua kurupua tu. We kaka vipi?
Mambo sasa. Au nje kushika chuchu hizo?
We koma, we jaribu uone.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Katika watu machizi mimi ndo crazy. Ama ni mwage lazi? Eh? Nikuonyeshe ndudu washa sasa hivi liwatambae, ujikunje kunje. Nitakuharibia memory sasa hivi umwite mama yako. We! Hey!
Muone kwanza.
Mtazame na ile suruali kaya mkopo.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupanda, shetani kaleta migogoro, shetani sana tupanga. Uwe atatukataa kesho likilia parapanda, yale mabaya uloyafanya kwa miezi 11 yarekebishe yasawazishe kwa huu mwezi mmoja, na ule uzinzi uloufanya kwa miezi 11 yarekebishe yasawazishe kwa huu mwezi mmoja. Ya Rabbi tunusuru waja wako.
Wanawake hawajawahi kuniangusha mimi, hawajawahi, na sio bla bla, sio bla bla.
Ni ukweli mtupu. Naanza na huyu ambaye hajasoma dua, hajasoma bismillahi, kuba mbinyu shetani, kula sembe hiyo, kula sembe hiyo. Anaonekana ana kitu. Mchuzi ameweka mawesi, anakula ugali. Shetani, tafuta unaopika pilau, tafuta ukale shetani.
Mbona sijashiba? Au nikasonge ugali mwingine? Lakini nitaonekana mlafi. Ah, nishakumbuka nina minyoo.
Mambo.
Nini wewe?
Nimesema mambo, mambo, mambo. Vipi sasa mambo? Nimekusalimia wahuba wa ubani. Je, umenielewa Madam Sasha kipenzi?
Umechanganyikiwa?
Relax. Slow down. Ai.
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupanda. Shetani kaleta migogoro, shetani si anatupanga. Uwe atatukataa kesho likilia parapanda. Yale mabaya uloyafanya kwa miezi 11 yarekebishe, yasawazishe kwa huu mwezi mmoja, na ule uzinzi uloufanya kwa miezi 11 yarekebishe, yasawazishe kwa huu mwezi mmoja. Ya Rabbi tunusuru waja wako, tuishinde vita ya shetani, tuione pepo. Ya Rabbi, ya Rabbi tunusuru waja wako, Ya Rabbi Mola, tuishinde vita ya shetani, tuione pepo.